That you were yesterday.
Now, a new cotton ginnery nearing completion in Mpeketoni, Lamu County, is fast reshaping the region's agricultural landscape, drawing young people back to farming and restoring trust between generations over the use of ancestral land. Now, according to the ginnery contractor Duncan Mungai, the facility is 95% complete, with the installation of modern ginning machines set to begin by February. Now, once operational, the ginnery is expected to employ hundreds of local residents, the majority of them being youth.
Sourcing of these materials is done locally. So TCM is able to produce the materials, and the materials are available. This year we have managed to realize 3.5 million kilos of cotton. Some of it, of course, has gone out in terms of processing. So there's capacity to process the raw cotton here, and that is in line with the vision of the county to do value addition locally.
Kuna vijana walilima mwaka jana, mwaka juzi, na walipolima wakapata, kuna kijana moja alipata shilingi 400,000 kutoka kwa zao la pamba. Ile 400,000 ilifanya vijana wengi sana kuvutiwa na kilimo cha pamba, na wakaona ni kweli kama kijana anaweza kufanya katika muda wa miezi 5 akapata 400,000, wakaona ni biashara nzuri.
Nikiwa kama kijana, nikiwa kama mama, nimeichukulia kwa uzito sana, especially sasa kwamba tumepata ginnery hapa kwetu Mpeketoni. Naona ni nafuu sana, kwa maana hiyo wakati mwingine baba alikuwa anauza pamba na unasubiri kwa muda mrefu tu ili upate mapato yako, lakini ninaamini ya kwamba kwa sababu ya ujio wa ginnery ambayo iko hapa sehemu ya baharini itatusaidia kwa sana.